Ni Jumamosi ya Julai 15 mwaka 2017. Karibu katika MCL Magazetini. Tunakuletea kile kilichoandikwa katika magazeti matatu, gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na Thecitizen. Na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi ambapo naungana naye msanifu wa gazeti hilo Lilian Timbuka. Yeye anatujuza nini hasa ambacho kimeandikwa katika gazeti la Mwananchi hii leo.
Mpenzi mtazamaji wa MCL, gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo lina habari kubwa inayozungumzia sakata la mafuta, namna vituo vilivyofungwa. Mwananchi imewatafuta wadau na kuzungumza nao, wamo madereva, wanunuzi wa kawaida, wamiliki ambao wamezungumzia kwa kina nini kinachoendelea. Lakini pia tuna habari nyingine ambayo inamzungumzia mtuhumiwa mmoja wa kesi ya escrow ambaye nayo jana walifikishwa mahakamani, lakini mahakama inazungumzia juu ya afya yake. Imezungumza nini na nini ambacho kimejiri? Ukinunua gazeti la Mwananchi utapata hiyo habari kwa kina zaidi, kwa sababu imechambuliwa. Na pia tuna habari ambayo inazungumzia mikopo inayotolewa na halmashauri kwa vijana na wanawake, ile ya 10%. Madiwani wamekuja juu. Tukirudi kwenye upande wa habari za michezo, leo Stars inakipiga na Rwanda. Mechi hii imechambuliwa kwa kina zaidi. Usikose kupata nakala yako ya Mwananchi uweze kujua nini ambacho kimejiri ndani.
Naam, nikushukuru sana Lilian Timbuka kwa kutujuza kilichomo katika gazeti la Mwananchi. Na moja kwa moja sasa nikupeleke kwake Deogratias Kamagi, mwandishi wa gazeti la Thecitizen, atujuze kilichomo katika gazeti hilo.
Kwenye gazeti letu la Thecitizen siku ya leo Jumamosi kuna habari kemkem, lakini habari kubwa kati ya zote ni kuhusiana na makampuni 6 ya mtandao wa simu yamejikuta kwenye wakati mgumu baada ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kuyatoza faini makampuni hayo, faini ya jumla ya shilingi bilioni 11. Sasa kujua ni makampuni gani na yamefanya kosa gani hasa ambazo limepelekea makampuni hayo kutozwa faini, jipatie nakala yako Thecitizen kwa undani yakinifu wa habari hii. Habari ya pili ni kuhusiana na makampuni ya madini yametoa tamko kufuatia uamuzi wa serikali wa kupitisha sheria za madini ambayo ilipitishwa katika bunge lililoisha hivi karibuni mjini Dodoma. Habari ya tatu ni kuhusiana na vituo vya mafuta ambavyo siku ya jana kuna vituo kadhaa vilifungwa kufuatia kukosekana kwa risiti za kielektroniki zilizotolewa na TRA, EFD machine. Sasa ni vituo vingi ambavyo vilifungwa na ilitokea ni taharuki. Sasa kujua ni vituo gani na hali ilikuwaje kwa undani sana habari hii, jipatie nakala yako gazeti la Thecitizen siku ya leo Jumamosi. Asante.
Asante sana Kamagi, na bila shaka watazamaji wetu watafuatilia kilichomo katika gazeti la Thecitizen. Na sasa nikupeleke moja kwa moja katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari za michezo na burudani, na tunaungana naye mhariri wa habari za kimataifa wa gazeti hilo, Saidi Pendeza.
Nashukuru katika gazeti letu la Mwanaspoti hii leo, kubwa ni usajili wa Yanga. Wanaanza kufanya usajili wao kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Kuna mchezaji wanamleta. Je, ni mchezaji gani huyo? Basi ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Pia tuna habari nyingine katika gazeti letu tulipa kipaumbele ni kuhusu usajili wa mchezaji Wawa kuja Simba. FIFA kuna kitu wamekifanya kwenye usajili huo. Je, ni kitu gani? Basi tupate nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Hii leo pia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, itakuwa na mechi muhimu katika huko Mwanza. Je, ni mechi gani na una umuhimu gani? Basi pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Katika upande wa habari za kimataifa, kubwa ni usajili, na Arsene Wenger anaonekana kushinda vita yake pale na wanaandaa kikosi kipo vizuri. Je, ni kitakuwa na wachezaji gani na gani? Basi ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari nyingine. Pia Jose Mourinho wa Manchester United amedai kwamba bado ana fungu la pesa za kutosha kusajili. Je, anataka kumsajili mchezaji gani? Ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo taarifa habari kwa kina. Pia tuna habari nyingine kwenye usajili huo, Man City wamekamilisha usajili wa beki mwingine kutoka Spurs. Je, ni mchezaji gani na amesajiliwa kwa kiasi gani? Basi pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Habari hizo na nyingine nyingi zote utakutana nazo kwenye gazeti letu, na makala nyingi zilizoandikwa kwa uchambuzi wa kina. Basi pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti. Asante sana.
Nikushukuru mtazamaji kwa kufuatilia kipindi cha MCL Magazetini. Tulikuwa na gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na Thecitizen, na bila shaka utajipatia nakala yako ya magazeti hayo, lakini pia vile vile unaweza kufuatilia taarifa zetu kupitia mitandao ya kijamii ya magazeti hayo na tovuti zake. Mimi ni Fredrick Nwaka na nikutakie weekend njema.